Mfumo wa uondoaji wa maji taka katika miji yote ya makao makuu ya mikoa nchini. Tunamshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea mradi huu wa kimkakati wa usafi na utunzaji wa mazingira. Shughuli za mradi: ujenzi wa mabwawa matano ya kutibu maji taka, ujenzi wa maabara ya kupima ubora wa maji taka yaliyotibiwa, ununuzi wa gari la kubeba maji taka kiasi cha lita 10,000, ujenzi wa njia ya fensi kuzunguka mabwawa. Aidha, eneo la mradi limetwaliwa na SUWASA kwa gharama ya shilingi milioni 35,669,520 na ulipaji wa fidia umefanyika. Gharama za mradi. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi kampuni ya Pantelis akishirikiana na Nangai Engineering kwa gharama ya shilingi bilioni 1 milioni 730 laki sita na sita na senti 4. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024, tunaomba utuwekee jiwe la msingi kwenye mradi huu.
Tuko kwenye kipengele cha usafi wa mazingira katika uondoshaji wa maji taka na utibuji wa maji taka ili maeneo yetu yaendelee kuwa safi na yaendelee kuwa salama. Mwenge wa Uhuru oye! Serikali imeleta fedha kwa ajili ya utekelezaji wa kituo hiki cha kutibu maji taka na tumepokea taarifa pia, tumekagua namna ambavyo wametekeleza na miundombinu ile ambayo tayari imeshaanza kujengwa kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanaendelea kuwa salama. Lakini pia tumepokea taarifa ya namna ambavyo halmashauri inaendelea kutekeleza jukumu la uhifadhi wa mazingira kupitia idara yetu ya mazingira na usafi wa mji wa mamlaka hii ya manispaa yetu ya Singida. Na tumeona namna ambavyo umetekeleza. Tumepanda miti milioni 1.3 milioni kati ya miti milioni 1.5 milioni ambayo tunatakiwa kupanda kama ilivyo agizo la ofisi ya makamu wa rais kwamba kila halmashauri ipande miti milioni 1.5 milioni kila mwaka. Tumeona jitihada ambazo zinaendelea kufanyika na tumeelekeza pale tuendeleze nguvu katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kurejesha uoto wa asili ambao umepotea kwa muda mrefu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuyasema hayo, pia tumeridhika na Mwenge huu utaweka jiwe la msingi katika eneo hili ili kuendelea kuhakikisha kwamba ujenzi unakamilika na kituo hiki kinakuwa imara kabisa kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira na usafi wa mazingira katika mji wetu huu wa Singida.
Kwa majina mimi naitwa Jumanne Salum Saa, mwenyekiti wa kijiji cha Manga. Nashukuru sana, sisi tumepokea mradi huu wa ujenzi wa mabwawa ya kuchakata maji taka, lakini mradi huu unatunufaisha kwa mambo ya kuhifadhi mazingira. Tutapata mbolea, maji yale yaliyoko na zagaa mjini yatakuwa yamepata suluhisho, lakini hata hivyo vijana wetu watapata ajira, kwa maana ukulima wa bustani ambayo tunaweza tukawa tunazalisha mazao ya bustani ambayo yanaweza kasafirishwa mpaka kufikia mikoa jirani. Mradi ni mzuri, tumeupokea na wananchi wameupokea baada ya kufanya mchakato mkubwa wa kutoa maeneo kwa wananchi wetu tuliowaomba, na wakawa wameupokea vizuri na wakawa tayari kutoa maeneo. Mpaka sasa hivi mradi unaendelea vizuri kwa ujenzi.
Mimi kwa jina naitwa ndugu Jeremia Nkindwa, ni mkazi wa kijiji cha Manga, kata ya Mtipa, halmashauri ya manispaa ya Singida. Ninashukuru sana kwa mradi huu kuwepo hapa kata ya Mtipa, kijiji cha Manga, kutoka halmashauri yetu ya Singida, kutoka taifa letu la Tanzania. Tunashukuru mradi huu kwa sababu ni mradi mkubwa wa kitaifa ambaye tayari umeletwa hapa maeneo haya, maana kutakuwepo na mashamba ya bustani ndogo ndogo ambayo tayari wananchi wetu watapata ajira na kuzifanya vizuri. Na sisi kama wana Manga tunafurahi mradi huu na tumeupokea vizuri na bado tuko pamoja, maana tumepata vijana wetu wamepata ajira tangia mwanzo hadi mwisho. Na pia maji haya ya taka yataendelea kutusaidia katika matumizi mbalimbali, maana kutakuwepo na matumizi mengine kama kufyatua matofali na maji haya ya taka, bado kutakuwa na umwagiliaji na vitu vingine kadha wa kadha. Tunafurahi taifa letu la Tanzania kutuletea mradi huu mkubwa, kutuona kwamba sisi ni watu tuliokuwa kwenye ukame mkubwa kwenye kanda ya kati. Lakini hata hivyo mboga mboga ambazo tutazilima hapa tutasaidia mikoa jirani, maana tutaboresha afya zetu na pia tutapeleka kwa wenzetu kuboresha afya zao kama Dodoma, Manyara, Shinyanga na Tabora.